Haya guys, sehemu ya 6, story ni ndefu, story ni tamu, yani haishi mapema. Basi yule dada mapigo ya moyo akati anaenda akashika simu ampigie rafiki yake ili amwambie, bwana, mimi nimeletwa mapolini huku, mapolini sijui ni wapi. Uoga ulikuwa ushamjaa kulia, anatamani kulia. Akapiga simu, ile anashika simu tu anaita, inaita, inaita, simu inaita. Anaanza kuongea kwa hello, ghafla nyuma ya seat mtu akapola ile simu. Akamwambia, do you think you are very smart? Ha? Hauko smart. Akashtuka, he? Kumbe nyuma kuna mtu mwingine. Akacheka, akawasha taa. Akamwambia sio mmoja tu, tuko wawili. Pole sana. Yaani hauwezi kuwa smart zaidi yetu. Sasa cha kufanya, ngoja tukufungulie ushuke tumalize kazi yetu. Wakamfungulia mlango. Yule dada analia, anaambia Mungu wangu naombeni mnisamee, Mungu wangu naombeni mnisamee, nisameeni, kwani kosa langu ni nini? Msiniue, msinidhuru jamani, wapigeni simu hata wazazi wangu na ndugu zangu watatoa chochote, please msinifanyie kitu kibaya. Wakaanza kuongea, nakwambia anaongea dada anaongea, wakawa wanacheka. Yule mwingine akafunga kwenye bonnet kule mbele ambayo alienda kuangalia gari, akacheka, akamwambia sasa piga magoti hapo. Akasema naomba nisamehe, piga magoti hapo. Akaa analia yule dada, analia, analia kupita maelezo. Mimi sitorudia tena maishani mwangu, nimejifunza, sitokaa kamwe niamini mwanaume yoyote, sitokaa kamwe niamini lifti. Wakamwambia wewe ni mjinga sana, yaani hatujai kuona mjinga kama wewe. Rafiki yako ameweza kung'atuka huu mtego na amekuasa sana kuhusiana kuachana na lifti zetu. Wewe unapenda sana maisha ya kitonga, sasa acha tukufundishe maisha yakoje. Dada akaa analia, anawabembeleza, naombeni mnisamehe.